Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nikupeni heri ya Christmas. Tuendelee kuiangalia Christmas. Nimeona mpinga Kristo leo anasema kwamba hatuwezi kuisherekea Noeli kwa sababu tarehe 25 ilikuwa ni siku ya kufungulia wafungwa. Ni kweli katika kitabu cha Yeremia 52 aya ya 32 inaeleza habari za mfalme wa Babiloni aliyeitwa Evimerodaki, ambaye katika siku ya 25 ya mwezi wa 12 baada ya miaka 37 ya kufungwa kwake, mfalme Yehoyakini wa Yuda aliamua kumfungulia na akaitangaza siku hiyo kwa siku ya kufungulia mateka. Sasa kwamba huyu alifunguliwa na mfalme alifanya siku hiyo kuwa siku ya kufungulia mateka, sisi hatuwezi kusherekea Christmas siku hiyo, sioni kama ni jambo la msingi. Lakini basi twende tukatembee katika maneno hayo ambayo mpinga Kristo anasema na tumuoneshe kwa nini yatupasa kusherekea sisi Christmas katika siku hiyo. Ikiwa siku hiyo ya tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ya kufungulia wafungwa, basi Kristo Yesu ndiyo kazi iliyomleta duniani, kufungulia wafungwa. Kumbe kama tunasherekea kuzaliwa kwake siku hiyo, tukiwa na maana kwamba siku ya kufungulia wafungwa imefika kwa sababu mfungulia wafungwa amefika, basi hatuna hatia yoyote. Tunaweza tukasoma mambo hayo katika Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18 hadi ya 19. Anasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwani amenipaka mafuta niwaletee maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia mateka uhuru wao, vipofu wapate kuona. Amenituma niwakomboe wanaoonewa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kumbe Kristo Yesu ndiye anayefungulia wafungwa. Sasa wafungwa ni kina nani? Kila mwanadamu anayezaliwa maadamu yuko chini ya nira ya dhambi ya Adam na Eva ni mfungwa wa dhambi na mauti, ambayo Kristo amekuja kufungua nira hizo na kuwaweka watu wake huru. Kwa hiyo sisi tumewekwa huru na Kristo Yesu ambaye anawakomboa watu wake kwa kuondoa dhambi, kwa kushinda mauti, anawaweka huru. Kumbe Kristo ndiye mkombozi, ndiye mfungulia wafungwa. Basi maneno ya Yeremia, maneno katika kitabu cha Yeremia yanatimia katika nafsi ya Kristo Yesu. Kuna shida gani sasa ya kusherekea ukombozi wetu siku hiyo ya tarehe 25 mwezi wa 12 ambayo ni siku ya kufungulia wafungwa? Lakini pia tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba hakuna jina chini ya mbingu wala juu mbinguni tulilopewa ambalo kwalo tunapaswa kukombolewa isipokuwa la Kristo Yesu. Tunasoma mambo hayo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 12. Tunasoma hivi: wokovu haupatikani kwa mtu mwingine yeyote, kwa maana duniani pote binadamu hawakupewa jina la mtu mwingine ambaye sisi tunapaswa kuokolewa nalo isipokuwa jina la Kristo Yesu. Sasa kumbe Kristo Yesu ndiye anayetukomboa, na siku hiyo tunasherekea kukombolewa kwetu, maana mkombozi amefika. Kuna shida gani kusherekea tarehe 25 ambayo ndiyo siku ya kufungulia wafungwa, na kwamba sisi tulikuwa tumefungwa katika nira ya dhambi na mauti, na mfunguaji wetu, mfungua vifungo, mfungua magereza amefika.
Kumbe tunayo haki ya kufanya hivyo. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, kasome katika waraka kwa Wafilipi, waraka kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 9, utakuta Kristo ni nani hasa. Sikiliza kuanzia aya ya 9. Kwa sababu hiyo Mungu amemkweza juu kabisa, akampa jina lipitalo kila jina, ili kwa heshima ya jina la Yesu viumbe vyote mbinguni na duniani na kuzimu vipige magoti mbele yake, na kila mtu akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kumbe acha tusherekee, maana hakuna jina lingine tulilopewa, na jina lake limekwezwa juu kabisa. Sasa huyo ambaye jina lake limekwezwa juu kabisa kuliko majina yote, ili viumbe vyote, Mkristo, Muislamu, mpagani, tupige magoti mbele yake, amezaliwa kwetu na tunasherekea tukio hilo tarehe 25. Ni kitu gani kitakachotuzuia kusherekea?